Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian kufuatia vifo vya watu 18 vilivyotokea katika ajali ya gari. Ajali hiyo ilitokea jana Oktoba 21 ya mwaka 2023 saa 5 asubuhi katika kata ya Uchama, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega mkoani humo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao, waliopoteza maisha ni wanaume 14 akiwemo mtoto mmoja na wanawake wanne. Majeruhi katika ajali hiyo ni 60, ambapo majeruhi 31 wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nzega, 19 wapo katika hospitali ya rufaa ya Nkinga, mmoja anatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando na 9 wametibiwa na kuruhusiwa. ACP Abwao amesema ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Alpha lililokuwa likisafiri kutokea Mwanza kwenda Dar es Salaam, ambapo liligongana na lori la mafuta lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Rais Samia anawapa pole majeruhi wa ajali hiyo pamoja na wafiwa wote na anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amina. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.